The last 15 years has been promised.
Now, in West Pokot, one woman's painful past has become a powerful force for change. Joan Cheyech was forced into marriage at just 12 years old. Today, she runs a thriving beadwork business, making up to 50,000 shillings a month in profit, and has rescued 31 girls from child marriage and female genital mutilation. Our business reporter, Levis Musumba, brings us this story of resilience and economic empowerment.
Joanne Cheyech still remembers the day her dreams were shattered. At just 12 years old, she was married off to a 60-year-old man in Chepareria, West Pokot. With her school cut short, Joanne turned to a skill deeply rooted in her culture, beadwork. She started small, buying and selling bead products.
Nilianza nikipelekea wamama, nikiuzia wamama, nikifanya kazi tu ya usaidizi, kusaidia wamama wenye wanashona, hawajui mahali pa kupeleka. Kama ni soko, nauzia hawa na napelekea hao pesa. Napelekea hao pesa jioni ama wiki moja, wiki ama siku tatu, naenda kuuzia yenye imeuzwa, imeuzika, napelekea hao pesa, ijauzika, narudishia hawa.
16 years later, she has mastered over 10 different designs and built a flourishing enterprise from her home in Kamaleni village.
Hii ni headgear kama hii ya kichwa yangu hii. Kwa siku tunaweza tengeneza siku 20, tunauza 500 500. Ikifika sherehe mimi nasungusha sasa, mimi nakuwa oka. Kusungusha sasa watu ang'are, watu ang'are, watu ang'are kwa soko, kwa sherehe yoyote iko.
Today, Joanne's beadwork empire produces elegant necklaces, cuff bracelets, handbags, and traditional cultural headpieces.
Niliitwa nikaenda kuuza hapo Kempinski, nikikaribisha bibi ya Trump Nairobi. Nikaenda hapo Kempinski Hotel Vilorosa. Ni waliniita. Nikaenda sasa hapo one day, hata ilikuwa ni 2 hours. Nikaenda kuuza 165. Nikakuja nikaenda kununua plot yangu hapa ng'ambo.
Her hard work is paying off financially. In the off-season, she earns between 40 and 50,000 Kenyan shillings per month. During peak months like October to December, her income jumps to over 100,000 shillings.
Kama kuna wingi kama sasa devolution ya 3 days ama ni unaweza kuja na 51,000, 51,000 ama 30,000. Msimu ya masherehe ni mwezi wa 10, mwezi wa 11 December. Ndio niko busy sana.
But Joanne's success goes far beyond profit. She has rescued 31 girls from child marriage and FGM. Her home workshop doubles as a safe space where she trains young survivors in beadwork, especially during school holidays, equipping them with skills to become financially independent.
Wamepata knowledge ya kufanya hii kazi.
So tukaendelea naye, ikawa tu wakati kama kuna kazi mahali ya shanga tulikuwa tunamsaidia aende auze ndio tupate chakula cha kukula na pia nipate school fees.
Joanne is focusing on digital marketing and government procurement opportunities to take her business to the next level.
Ningepata tu kupeleka hii kupeleka nipate market mahali hizi. Nitaenda mbali sana na nitasaidia watoto wengi sana.
Joanne Cheyech is a living proof that economic empowerment is one of the strongest weapons against harmful cultural practices. Levis Msumba, KTN.
All right, with that, we've come to the end of this edition of the Business News this afternoon. My name is Kelvin.